Wanawake wawili wa umri wa makamo wamekuwa wakifanya maombi katika mapango hatari ya Mlima Kenya usiku na mchana kwa miezi 6 sasa. Somo hao kwa jina Karimi wamejitolea kuiombea Kenya amani hadi marudio ya uchaguzi wa urais.
Bandika bandua, Margaret Karimi na Zipporah Karimi wakijikokota hadi kilindi cha msitu wa Mlima Kenya kwa minajili ya kumlilia Mungu. Miezi 5 kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 8, akina mama hawa walianza huduma yao ya maombi katika eneo hili fauka ya masaibu yote. Kibaridi, uwepo wa wanyamapori na mapango ya kutisha si kitu kwao. Wanadai hapa ndipo panapopatikana uso wa Bwana.
Na tunaombea nchi yetu tusikuwe na vita, tuone mkono wa Bwana na akifanya hivyo Bwana tutamshukuru sana.
Somo hawa wote wana umri wa miaka 55. Lengo lao kuu ni kudumisha amani Kenya, wanasema. Lakini wanaarifu kwamba utakatifu ni muhimu kabla ya kukisongelea kiti cha rehema. Ndiposa mita 20 kutoka mapangoni kwanza ni kujisafisha, kisha waingie ndani kumlilia Mungu. Zipporah na Margaret wanasema hawatasita wala kukoma hadi uchaguzi wa Oktoba 17 ufanyike. Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi.